Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Esma Platnumz pamoja na watu ambao kawataja kwamba wao bwana ndo watu wake wa karibu wanaompa furaha katika maisha yake.
Mm. Mm, kweli.
Sasa tumeweza kukuletea ujumbe ambao Esma aliweza kuandika kwamba maisha ni mafupi sana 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 sana. Tumeuaga mwaka 2020 na sasa tuko kwenye mwaka 2021. Mwaka wa maendeleo, mwaka wa kufuata nini ambacho unakihitaji katika maisha yako na sio wanachotaka walimwengu. Anasema magumu mengi nimepitia katika biashara, mahusiano yangu, ila najua Mungu ndo mpangaji wa yote. Dia mwaka 2021 nina vingi sana vya kufanya, malengo, maendeleo. Mwenyezi Mungu nisimamie nami, kwako hakuna kinachoshindikana. Nilindie watoto wangu kwa sababu wao ndo maisha yangu. Endelea kuwalinda vipenzi vyangu sababu wao ndio wanafanya niwe na furaha muda wote na ninawapenda sana. Akamtagi pale Taia, Baby Taraji, Mama Dangote, Diamond, Romy Jones, Uncle Shamte, K Jones, Baby Naji, Bimwa J, Mausta, Petimano wa Kuache, Amjuju, D Twin, My Heart is not for Toy. Huyu hapa anasema kwamba huyu anaitwa Esma Platnumz Smile, Esma Platnumz Mwanza, Wema Memes, Witch Dax, Witch Dax, lakini kuna Dr. Sandra Mama Dangote na Nange wa Abidi.
Mm.
Hawa ndo aliowataja.
Yep.
Sasa hapa naanza na Baby Naji amekuja na kucomment na kusema kwamba chima wangu mimi nakupenda sana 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 na unajua hilo, Allah atulinde sote insha Allah.
Mm. Okay.
Petimana kuacha kaja akukaa nyuma bwana.
Mm.
Sametajwa.
Yeah, naye katajwa.
Unajua mwanzo kipindi huyu Esma ameolewa, Petimani alikatisha kabisa mawasiliano.
Mm. Alijiweka mbali.
Hata kucomment hamna, lakini sasa hivi ndio yuko single.
Mm. Yuko single. Alafu katajwa.
Alafu katajwa.
Na alafu naye Petit ametajwa akasema ngoja kwanza niangalie, je, Msizwa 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 Msizwa. Hakuliona Msizwa.
Akasema
Akasema Mama Mero, Mama Mero, hakuna. Akasema sasa hapa uwanja ni wangu.
wala bobo.
Hakuna mwanaume mwingine yeyote ambaye katajwa na Esma Platnumz isipokuwa ni mimi peke yangu. Acha nitoe neno kwako Esma.
Petimani akaja akaandika kwamba Happy New Year wewe na familia yako.
Mm.
Esma Platnumz akaja akamwambia nashukuru sana.
Sana. Okay.
Huyu hapa anasema kwamba mashallah, kwa sasa kwamba Petimani, mpira usharudi kwa kipa, una hela, una comment tu katika peji ya mke wa tajiri.
Da, ese ni hatari.
Mlenga sasa kwamba Petimani mume wa Esma Platnumz. Kwa sasa kwamba wewe, kwa sasa kwamba kumbe si uchawi wala ndumba. Kwa sasa kwamba Petimani saa itarudi tu kwa hii shimo. Sasa kwamba sasa itarudi tu kwa hili jamani, mimi simo. Sasa kwamba Petimani naona unajaribu turufu. Hutaki jamaa kwamba ukati tamaa. Wewe kila siku upewe taraka, rejea wewe. Kwa sasa kwamba anasema kwamba Petimani naona familia ina maongezi, nikakae kibarazani mie. Sasa kwamba Petimani kwamba pendaneni mpaka kifo, mimi nawapenda sana. Kwa sasa kwamba Esma walai nawapenda sana, mpendane na Petimani bwana. Kwa sasa kwamba Petimani safi sana wewe jamani, smart sana na mzungu pia wa roho.
Mm. Uko vizuri.
Mwingine sasa kwamba Petimani mambo yashaanza tayari. Au mwingine sasa kwamba I love you. Huyu K Jones.
K Jones mke wa Ron Jones.
Mke wa Romy Jons amekuja kusema kwamba I love you so much my forever wifi. Mungu akulinde pia kwa ajili ya watoto wangu Taia na Taraji. Happy New Year husband. Sasa unajua tena wifi muda mwingine ni mume.
Wifi anakuita mume wangu si ni vitu kama vile la sana.
Raha.
Acha tu nioe na mimi maana
Wewe si juzi uliambiwa unatugeza.
na sawa, unajua mwaka silikuwa mwaka jana. Ile ilikuwa mambo ya mwaka jana. Huu mwaka tunaingia na mambo mapya.
Kwa huna mke.
Nipo single. Nipo single jamani, ambao wanawishi.
Kwa ulikuwa umeoa mwaka jana.
Ni mwaka jana tumia mkataba uliisha. Sio unajua tunao kwa mikataba. Kwa mwaka jana sikumpa hela ya kusuka sila nini. Nikasema kuanzia leo napoingia Januari 1 usinijue kabisa. Sema fresh.
Jamani, kama nilivyokwisha kuambiaga kwenye comment kule, mimi nilikuwa nawajibu naambia jamaa hajaoa.
Kwamba walikuwa wanaweza ameoa.
Mimi nilikuwa naambia
Mimi nipo single.
Nilikuwa ni mwaka jana, lakini mwaka huu kidogo tunaanza mwaka mpya. Unajua mwaka mpya na mambo mapya. Mambo mapya ni kama kuoa, kuolewa. Wale madada ambao hawajaolewa inabidi muolewe, na sisi ambao tujaoa inabidi tuoe.
K Johnson ndo akaandika hivyo, lakini Esma Platnumz akaja akamwambia kwamba I love you more darling. Huyu mwingine anaitwa Amjuju akaja akasema kwamba amen, inshallah, Allah atulinde, nakupenda sana, happy new year. Esma akaja akampiga mabusu. Wichidax amekuja na kusema kwamba happy new year, mwaka huu kama nilivyosema, sichangi tena. Esma akaja akamwambia kwamba njoo ule pilau, Taraja anakuita eti.
Kwamba hachangi hela ya ndoa.
Achangi tena hela.
Si ni nini? Anasema sichangi tena.
Sasa kwamba nimemwona Petiti tu hapo na macho yangu ya umbea. Kwamba mimi nimemwona Petiti tu. Wewe sasa kwamba hata mimi sasa kwamba Msizwa hayupo. Sasa kwamba sijamuona Kwindalini bwana. Watu pia wanaulizana bwana Kwindalini wapi? Huyu hapa akaja akasema kwamba utamuona kwa Isihaka.
Lakini sio kwa Esma.
Kama unataka Kwindalini nenda kwa Isihaka.
Okay.
Kwa sababu kwamba sio Kwindalini tu na Msizwa. Kwa sababu kwamba la Juma Lokole jamani. Kwa sababu kwamba hata mimi sijamuona Juma. Kwa sababu kwamba Juma Lokole kaachwa.
Kuna tatizo gani?
Kwa sababu kwamba hapo kwa Petiti nimependa, napenda mkiwa pamoja. Kwa sababu kwamba Petiti ndo mume wako aliyoandikiwa na Mungu. Kwa sababu nakupenda sana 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 sana, bi mzuri wangu. Happy New Year. Mungu azidi kukulinda. Kwa sababu kwamba hii kapo ya Esma na Petit mimi naipenda sana. Kwa sababu kwamba nimeona Petit tu. Kwa sababu kwamba Happy New Year mama Double T. Kwa sababu kwamba Juma mbona hujamtaja ise?
Juma Lokole.
Juma Lokole.
Watu wanaulizana, si ndio? Hata sisi wenyewe tumekuwa miongoni mwa watu ambao tumeshangaa. Kwa sababu Juma Lokole tunajua saga ni mshikaji sana na Esma Platnumz. Sasa ni kwa nini kamkaushia?
Juma Lokole maana
Kwindalini yeye maana yake hata angekaushiwa ingekuwa tu tushazoea kwa sababu hatuonagi ukaribu sana, lakini Juma Lokole tunabaki na wasiwasi, imekuwaje tena Juma Lokole au kamtibua mdada watu? Hatujui, lakini au hao ndo wale wa muhimu waliotajwa ni wa muhimu.
Labda ndo kama ambavyo ulisema kwamba labda Juma Lokole, si unajua Juma Lokole ndo alikuwa anajitapa. Mimi bwana ndio nimemweka Esma pale. Nimemtongozea mimi Msizwa.
Msizwa nikamwambia inawezekana wewe leta posa.
Sasa labda Esma amechukizwa na hicho kitu kwamba yani wewe kumbe ulinipeleka sehemu sio.
Ashachukizwa. Okay, mwanaume wa hivi ni nini Juma Lokole? Juma Lokole naye akajikuta akataka kuingilia ugomvi. Akaanza au kumtetea Msizwa. Msizwa mbona mwanaume? Kwa akasema kwa umenivuruga na kutoka kwa watu na kutoka kwenye watu ambao ni wa muhimu kwangu.
Basi wewe ni mtu ambaye hunipi furaha. Huyo mwingine anasema kwamba wewe Happy New Year Twin Love, ukawe mwaka wa baraka zaidi kwetu sote. Mie nakupenda sana. Mwingine anasema kwamba inshallah 2021 uache uyuda bwana na uka nini na kusakama mawifi zako.
Kwamba achane na mambo ya kuwashobokea wake za Mondi, mawifi.
Uyuda.
Sio wanashambulia, wanabadilika badilika. Maana Esma kwa kweli alikuwa rafiki yake kabisa na juzi kati tu hapo alikuwa rafiki yake na Hamisa Mobetto, lakini asili tuone ule ukaribu ule.
Nyama nyama.
Ndani ya siku mbili tu mtu ashabadilika yani. Ni hatari sana. Haya maisha ni moto.
E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama together tutapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.